Miongoni mwa stori kubwa na ambazo zimemake headline sana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu kadha wa kadha kuanzia tarehe 3 ya mwezi wa 9, nazungumzia siku ya Ijumaa, ni kuhusiana na hizi jezi mpya za Simba. Mambo yamekuwa mengi sana kutoka kwa watani wa jadi, lakini pia hata kutoka kwa Haji Manara ambaye mara ya kwanza tunafahamu alikuwa ni msemaji wa klabu hii ya Simba, lakini sasa hivi ni yupo Yanga, unaona. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, kila mmoja akizungumza lake. Na hapo ni siku tatu tu zilizopita kulikuwa na press ya viongozi wa soka ama klabu hii hapa kuzungumzia kwa habari ya kwamba maombi kutoka kwa mashabiki yamekuwa ni makubwa sana, hivyo uongozi ukaona ni vema kuwasikiliza na kuwaletea jezi mpya, ambapo uzinduzi rasmi wa hizo jezi ungetakiwa uwe tarehe 4, ilingetakiwa uwe tarehe 4 Septemba, siku ya Jumamosi, lakini wakakairisha wakasema kwamba hautofanyika. Na hapo ni kwa sababu wao unaona kabla ya kuzinduliwa kwa jezi hizo tayari zilikuwa zimeshatapakaa, ni kama kuvuja fulani vijambo ambalo wameona tu watumie busara na kusema kwamba basi tunahairisha kwa uzinduzi wa jezi hizo, kwa sababu sasa unazindua nini wakati kitu tayari. Sasa mambo yamekuwa ni mengi, utani umekuwa ni mwingi kupitiliza, huku wengine wakisema sijui jezi zina makolokolo mengi mengi sana yamezungumzwa, na kuna ile kitu ambayo ilizua taharuki kidogo pale nyuma kwenye ile jezi, kuna lile neno la Mo 29, yani Mo 29. Watu wakawa wanajiuliza hii Mo 29 sasa ni nini? Lakini kitu ambacho nahitaji kukujuza, Mo Dewji mwenyewe amekuja na ufafanuzi kuhusiana na hiyo Mo 29 ambayo inaonekana hapo. Watu walikuwa hawaijui ni kitu gani, wameona jezi na vitu vingi. Ukiitazama hiyo jezi ya Simba kwa mbele kuna Mo Extra, lakini pia kuna hiyo Mo Sport, kuna Vunja Bei. Kwa nyuma huku ndo kuna hiyo Mo 29, alafu kwa chini hapa kuna Mo Simba Foundation. Kwa hiyo wadau wameona vitu vingi sana kwenye jezi kiasi cha kwamba hata jina la mchezaji hawajui litakaa sehemu gani. Watani wa jadi wamekuwa na mambo mengi sana, ukimwanzia na huyu Haji Manara ambaye mara ya kwanza tunamuona alikuwa ni msemaji mkuu katika klabu hiyo ya Simba, lakini sasa hivi yuko Yanga. Kwa hiyo ni mtu ambaye anazungumza vingi sana kuhusiana na hiyo klabu. Ni sawa, ni utani, lakini tunafahamu pia hata kule Simba hakutoka vizuri na hakuna aliyefikiria kwamba angeweza kuja huku kwa Yanga, lakini ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo ni kama wanarushiana madongo na ishu nyingine kama hizo. Sasa mara tu baada ya hizo jezi kutambulishwa rasmi na kwamba leo ingetakiwa zizinduliwe, lakini ndio hivyo kashindikana. Sasa kuanzia siku ya jana hizo jezi zilivyoanza kusambaa na kuambiwa kwamba zitapatikana katika maduka ya Vunja Bei, huku kuna picha ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba zinapatikana hata Sinza, sijui wapi wapi, watu walikuwa wanazichukua tu, jambo ambalo mashabiki wengi sana wamekuwa wameshangaa. Sasa hawa watani wa jadi kwamba jezi hazijazinduliwa, mbona zinakuwa kama zimevuja. Ukija kwa Haji Manara huku kuna picha kadha wa kadha ambazo aliziposti, kama hii hapa posti ya kwanza kuzungumzia kwa habari ya kuzungumzia hizo jezi. Aliandika hii ndio jezi ya football, yani aliposti picha ambayo yeye amevaa hiyo jezi yake sasa ya Yanga, then akaandika hii ndio jezi ya football inayonasibishwa na rangi maridhawa za nchi. Achana na Msudan aliyoongezeka korokoro la tangazo la ubuyu. Tukutane kesho pale Bunyelo, na ishu nyingine kama hizo alikuwa anazungumzia hizo ishu. Lakini nyingine akaja akaposti pia akiwa na muonekano wa jezi nyingine. Unafahamu jezi hizi zilikuwa na design tofauti na rangi tofauti tofauti, lakini kulikuwa na rangi nyeusi, kulikuwa na rangi ya kijani na njano, na ishu nyingine kama hizo. Lakini ukija kwenye jezi ya Simba zipo rangi nyingi sana. Kuna rangi blue, kuna rangi nyekundu, kuna rangi ipi sijui na ipi, hadi kuna hizi top za kike. Sasa hivi Simba wamekuja na hizi hadi jezi kwa upande wa kike, yote sampuli yoyote, I mean design yoyote utakayoitaka kwa mdada, basi unaweza ukaipata. Sasa yeye alichokifanya hapa Manara kwenye hii posti nyingine aliyovalia jezi nyeusi ya Yanga, aliandika na maswali matatu kwenu wanazengo wenzangu. Nani kaona kwenye shumi za Makwapani wamewekewa vibanda vya M-Pesa? Swali la pili, ile 29 ni ya birthday ya Mohamed au umri wa Bimdashi New Kolokolo in Town? Tatu, unahisi chawa gani aliyevujisha shumi? Akauliza maswali hayo hapo matatu kwamba Tunaonaje onaje kwamba nani kaona hizo shumi za makwapani, lakini pia anauliza ile Mo 29 ambayo ilizua gumzo zaidi kwamba yani hiyo ni ya birthday ya Mohamed, ni birthday ya Mo ama ni umri wa Bimdash, alikuwa anauliza sasa. Lakini Mo tukamwona amekuja kujibu, nitakupa jibu lake, lakini na comments mara tu baada ya Mo kujibu. Lakini Haji Manara hakuishia hapo, kuna ile kikripu fulani hivi cha comedy kile cha huyu Maizumo, mtoto wa Maizumo, mtoto wa Nkozumo, alikuwa anajaribu kuact pale, alikuwa anaulizwa vipi umeziona vipi jezi ama umezionaje, akawa anasema hazifai hata kudekia. Kwa hiyo yeye akaposti hapo, then akaandika maneno yake pale kama ya kuchikuchi otai ya Kihindi, alafu akamalizia kwa kuandika makoro 29 hapa kuja hapa faster, mjanja wenu nataka niwape kubwa. Ameendelea kuzungumza mengi, alafu nyingine akaja akaposti akasema tangazo, ukifua tusilaumiane, ikiloa inanata kama imegandishwa na gundi, sema mimi mwenyewe sijui hata ni nini, nimejiandikia tu, akamalizia hivyo. Lakini ukija kwa upande mwingine wa Mo sasa, kule Twitter yake alijaribu kujibu swali ambalo mashabiki wengi sana ama watu wengi sana walikuwa wanauliza hiyo Mo 29 ni nini, kwa sababu ukizungumzia kwa habari ya Mo Extra tunajua, ukizungumzia kwa habari ya Mo Sport Vunja Bei sijua watu tunawajua, na ile Mo Simba Foundation. Sasa hii Mo 29 ndo ilikuwa ni jina gani? Kwa sababu huenda labda ni product nyingine ya Mo watu hawakuwahi kuijua. Sasa Mo akajibu kupitia Twitter yake, aliandika Mo 29 ni sabuni. Comment zikawa nyingi sana kupitia Twitter ya Mo mara tu baada ya kusema hiyo ni sabuni, bana, comment zikawa nyingi. Sasa ukienda pale kuna wengine wamejibu comment ya Mo, lakini kuna wengine walijaribu kuendeleza utani wao wa jadi wakiweka zile jezi za Simba, wengine wakifananisha na nyanya zile nyekundu, wengine wakifananisha na yale maharage ya Combat, wengine wakifananisha sijui na nini. Kwa vitu vingi sana ambavyo hapa watu wameendelea kutania tania, lakini wengine wakajibu. Kuna huyu mmoja alicomment hapa akasema, baada ya Mo sasa kusema Mo 29 ni sabuni, huyo akasema ndo tunaelekea huko kaka timu. Kuna huyo alicomment hapa sijui nini, huyu ndo akaja akamjibu hapa, ngoja niachane nayo. Huyu amesema Mo umezingua bana, sasa hata sehemu ya kuweka majina ya wachezaji hamna da, kwani ile Mo Sport ina maana gani pale kwenye jazz? Mo 29 jamani, Mo Foundation ka bado Mo Extra, alafu Vunja Bei naye ile logo yake tu ilitosha. Sasa hadi kuweka neno zima Vunja Bei bana. Mwingine hapa akaja akacomment akasema tunajua Mudi kuna siku utaweka na zile Mo chapati. Mwingine hapa akacomment akasema kwamba jezi nzuri ila zimejaa uchafu, kwani wewe na mwenzio mngeweka logo moja inayowawakilisha kampuni zenu isingetosha? Alafu na wewe unajitokeza mwenyewe eti Mo 29 ni konyo konyo. Mwingine hapa akaja akacomment akasema hivi kwani haiwezekani Medley ndio ikadhamini moja kwa moja kupunguza hizi sub company kutokea nyingi kwenye jezi kama tunavyoona Europe, kampuni zinazofanya vitu vingi ila main company ndio wanadhamini like Toyota, Samsung, LG na kadhalika. Unaona? Aha, huyu hapa naye akamjibu hapa, huyu mwingine alitoa jibu, lakini huyu hapa akasema, mwingine akatania pale Yanga akasema ona magodoro ya GSM yako kwa uzi wa Yanga. Unaona? Huyu hapa anasema tueleze jina la mchezaji litaandikwa wapi? Kwenye ile Mo 29 akapost hapo akasema tueleze sasa hapa nyuma jina la mchezaji litaandikwa wapi, kwa sababu sehemu ya kuandika jina la mchezaji ndio imewekwa hiyo Mo 29. Huyu hapa ka comment akasema sasa bosi, si ungeongeza na Mo Dodoki. Aha, huyu hapa anasema tulijua birthday yako, yaani wanazungumzia hiyo Mo 29, walijua labda ni tarehe ya birthday ya Mo. Huyu hapa akacomment akasema umechukua jina la sabuni yetu huku Zambia B29, acha kuiga vitu wewe, utatengeneza hadi Mo 30 kwa kuiga jina la chumvi ya Haiti iitwayo 30 Salt. Huyu hapa anasema mbona wewe umeiga ilo Antipa ni guest huku Kinondoni jamani. Mwingine akasema kwa hiyo umeamua kuingilizia majina ya sabuni za watu, aliposti hapa B29 na issue nyingine kama hizo. Aha, sawa.
Comment ni nyingi sana, lakini huyu hapa anasema sawa boss, lakini tumia logo moja inayowakilisha makampuni yote au ile merch itatosha kabisa, sio kila product uiweke. Kwa hiyo comment ni nyingi sana. Hii ni mara tu baada ya Mo sasa kuwapa majibu watu kwamba hiyo Mo 29 ni hiyo Mo 29 ni sabuni. Watu wakaanza kucomment hapa wakasema kulikuwa na ulazima gani wa product zote kuziweka hapo, ungeweka tu jina moja ambalo linawakilisha kampuni tungeelewa, na hiyo Vunja Bei logo hapo, kwani singekaa tu ile logo yake tungeelewa. Jambo ambalo sasa mashabiki wengi wa utani wa jadi na wenyewe wanakuwa yani hawajaelewa elewa, lakini unafahamu ni mambo tu ya utani, kwa sababu tarehe 29 mwezi uliopita ndo ilikuwa ni siku ya wananchi Yanga ndo aliweza kumtambulisha msemaji wao Manara, lakini pia hata uzinduzi wa jezi mpya pia uliweza kufanyika pale, na mengi tuliyaona. Watani nao walikuja juu kuwatania katika ile siku yao. Kwa hiyo hata hili pia nao wana nafasi yao katika kufanya hiki ambacho wamekifanya na kufananisha jezi kama nyanya, wengine kama maharage ya Combat, wengine nini, mambo ni mengi sana, lakini all in all hizi ndio soka ama hii ni ndio klabu ambazo zinashabikiwa zaidi hapa Bongo. Anyway, wewe mtazamo wako ni upi mara tu baada ya hayo yote kutokea na issue nyingine kama hizo? Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe.